Mpendwa mtazamaji wa Jugo Media, karibu tena katika kipindi hiki cha Ndoa Yangu, kipindi ambacho kinazungumzia masuala mbalimbali ya ndoa, na kwa namna ya pekee leo hii ni sehemu ya tatu ya Ndoa Yangu, kwa maana tunaendelea kujifunza na kujua ndoa ni nini katika maisha na umuhimu wake, ili basi kuweza kuisaidia jamii ambayo kwa sasa inapitia katika mahangaiko makubwa, na hata basi kutengeneza watoto na matabaka mbalimbali ambayo tunaita matabaka ya maovu, matabaka ambayo yanasumbua jamii. Lakini yote ni kwa nini? Tunataka tuiangalie ndoa kama suluhisho la yote haya ambayo yanatukosesha. Ndugu mtazamaji, hasa ninyi wanandoa mnanitazama, leo hii ningependa nizungumzie juu ya upendo au mapendo. Mapendo. Naamini baba, mama mshalitamka sana, na hata kabla mjafunga ndoa ulitamka kwa mwenzako kwamba ninakupenda. Lakini je, tunajua mapendo ni nini? Yawezekanika tulitamka pasipo kujua, tulilisema tu, lakini hatumaanishi. Na ndio maana unasikia hata watu wengine wanasema ninakupenda. Unaongea tu, lakini mbona sioni matendo? Naomba tutazame mapendo au upendo ni nini. Mapendo ni mojawapo ya nguvu kubwa iliyomo ndani ya moyo wa mwanaume na mwanamke. Kupenda kwa nguvu zote za moyo wa mtu, ndio mapendo hayo. Ni nguvu kubwa iliyomo ndani ya moyo wa mwanaume na mwanamke. Neno hili linatumika sehemu mbalimbali za ulimwengu na hata tunalitumia sana katika maisha yetu ya kila siku. Sisi tunatumia, watu mbalimbali, majirani zenu, watoto wanalitumia. Daddy, I love you, mommy, I love you, baba nakupenda, mama nakupenda, wanalitumia sana. Yawezekana tukalitumia neno hili mapendo juu juu tu bila kujua maana yake. Lakini kupenda kwa moyo wote ni kitu ambacho lazima tujifunze kidogo kidogo. Hatuwezi kukurupuka tu, lazima tujifunze kidogo kidogo. Kwa nini? Kwa sababu upendo sio asili yetu. Mungu ni upendo. Maanake Mungu ni upendo mwenyewe. Kuna sisi Mungu anataka tupendane, tueneze mapendo. Tunafanyaje? Ni lazima tujifunze kidogo kidogo katika kupenda. Na ndio maana usimlaumu mtu au usimlaumu mume wako, usimlaumu mke wako kwamba anipendi siku hizi. Tunahitaji kujifunza juu ya mapendo. Tunahitaji kumwomba yule aliye asili ya mapendo atumiminie baraka zake, akae ndani yetu ili tuweze kutembea naye. Sasa ndugu zangu, niwaalike sasa tuangalie hatua za kuelekea kwenye upendo wa kweli. Upendo kidogo wafanana na ngazi, una hatua mbalimbali. Katika majumba yetu, hata makanisani, tuna ngazi za kupanda. Kadri unavyopanda ndipo unapoenda kileleni zaidi. Na upendo hivyo hivyo ni ngazi. Ndio maana kuna wanandoa alinifuata, mwanandoa mmoja amechoka, anasema mimi father, mimi simpendi tena huyu. Kaambia hapana, kwa nini umpendi? Akanieleza sababu nyingi. Mwisho wa siku nikamwambia hapana, hizo sababu hazitoshi kusema kwamba umpendi huyu, huyu unampenda. Tukaongea, lakini mwisho wa siku akasema, Father, niombee nijifunze kupenda. Nikasema good. Katika mapendo na katika kupenda kuna ngazi. Haiji tu ghafla full kwamba moja kwa moja upendo. Ni ngazi kama unavyopanda ngazi. Sasa hatua ya kwanza lazima tuseme Upendo wa kutaka kupokea. Upendo wa kutaka kupokea, huu ni upendo kama wa mtoto mdogo, anafurahi kwa sababu amepewa kitu. Sasa baba, usimwone mke wako unavyomletea kikanga au unamletea gauni, anafurahi. Hao, hiyo ni hatua ya kwanza ya upendo, kwamba upendo wa kutaka kupokea. Ukimpa zawadi mke wako anafurahi na kupikia vizuri zaidi. Na wewe babu, ukiletewa shati na mke wako unafurahi kabisa, unapiga mpaka story siku hiyo. Yaani siku inabadilika, unasema huyu ni yule mke wangu au mwingine? Maanake unapompa kitu anaona kwamba yeye ndio upendo. Hata mtoto mdogo hivyo ni upendo wa mtoto mdogo huu, upendo wa kutaka kupokea. Lakini hatua ya pili ya upendo ni upendo wa kutoa. Upendo wa kutoa. Mtoto anaanza kutoa kwa wengine na anafurahi kwa kufanya hivyo. Hatua muhimu ya upendo wa kweli. Alianza kupokea mke wako, alianza kupokea mume wako. Sasa anajifunza na yeye kwamba kumbe kuna kutoa. Anaanza na yeye kutoa. Maana hii ni hatua muhimu sana. Kwa usishangae, mara nyingi sisi watu tunakosea sana katika ulimwengu. Hata ninyi ambao mpo katika ndoa mnakosea sana. Kwamba katika miaka yote mke wako alikuwa hakupi zawadi yoyote. Katika miaka yote mume wako alikuwa hakupi zawadi yoyote. Lakini siku hiyo anakuletea zawadi, unashangaa, he! Aise, leo mbingu zitapasuka. Umeniletea zawadi? Malaika watapiga kelele huko. Hapana. Sasa hiyo unamshusha moyo, unamdidimiza tena. Anasema, kumbe kutoa ni maajabu hivyo. Kumbe nikitoa naweza nikapasua hata mbingu. Sasa nikipasua mbingu Mungu hata nihukumu. Anaanza kuogopa. Na bahati mbaya labda unakuta hata baba si mtu wa kusali au mama si mtu wa kusali, anaogopa. Mpaka malaika wanashangilia, hii balaa sitoi tena. Anarudi nyuma. Kumbe wewe unachopaswa ni kupokea na kusema asante, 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 Mungu akubariki. Maana ni sehemu ya pili muhimu sana hii, hatua ya pili muhimu sana hii ya katika kuelekea kwenye upendo wa kweli. Lakini hatua ya tatu tunasema upendo wa kupokea na kutoa. Upendo wa kupokea na kutoa. Huu ni upendo ambapo mtu anakuwa tayari kutoa na kupokea, kwa maana kwamba nakupa kesho na mimi natoa. Sasa huu ndio ukomavu sasa pale, kwamba huyu amefika. Mwenyezi Mungu anawapeni ninyi wanandoa kila siku mahitaji yenu, anatoa. Je, na ninyi mnampa nini? Mungu naye anapenda kupokea, japo hamzidishi chochote, lakini anapenda kuona moyo wenu wa mapendo kwake. Kama vile unavyoona kwamba ili mtu anipende atende matendo, na Mungu hivyo hivyo anakutaka wewe mwanandoa kwamba unampa nini? Amekupa ndoa, unamrudishia nini yeye? Unampa nini yeye? Manake ndio nasema huu ndio upendo wa kupokea na kutoa. Mungu ametoa na Mungu amefungua mikono yake kupokea matendo yenu mema. Na hivyo basi, kumbe kwa maana halisi twaweza kusema kuwa kupenda ni kutoa. Kupenda ni kutoa. Wanasema love is sacrifice. Kupenda ni kutoa. Upendo ni sadaka. Maana yake ni nini? Unajitoa sadaka. Unajitoa ambapo wewe haujibakizi. Sasa usipojitoa baba, maana yake ni nini? Ndio maana upendo wa baba, mfano upendo wa baba kumpeleka mke wake hospitali usiku wa manane, hata kilomita 5. Mama ambaye Analeta faraja, nguvu na kitulizo kwa watoto wake. Ni upendo huo wa kujitoa. Baba, unahatarisha maisha yako, lakini umpeleke mama akajifungue hospitalini. Mimi nakumbuka nilivyokuwa mdogo, mama sasa uchungu umemkamata. Sasa ilikuwa usiku sana, kama sio saa 6, saa 7, usiku wa manane. Mzee alituamsha familia nzima, tukiwa watoto tu na wadogo zangu, tukaanza kufanya safari kumpeleka mama hospitalini. Mama alipakizwa kwenye baskeli, baba anaikokota baskeli, mama analia, lakini ilikuwa ni kama kilomita hata 5-6, na ni kupanda hivi. Kwa hiyo tumefika, akatuacha kwa babu sisi watoto usiku ule, yeye akaendelea na mama kuelekea hospitalini. Asubuhi tukaambiwa kwamba amejifungua mtoto. Sasa huu ni upendo wa baba kwa mama, anajitoa, hajibakizi. Na wewe nikualike baba, jitoe kwa ajili ya mke wako, au jitafakari kwamba ni mara ngapi umejitoa kwa ajili ya mke wako. Au unataka tu mke wako ajitoe kwa ajili yako, akupikie chakula, akufulie, akudekie nyumba, akusafie chumba, yani kila kitu anafanya. Hayo ni majitoleo ya mama kwako wewe. Lakini wewe baba unajitoa nini kwa mke wako? Unajitoa nini? Lazima urudi ujitoe na wewe, usiendekee tu, usiendelee tu kupokea. Basi hata kama unashindwa, siku moja mnawishe mke wako hata mikono, anawe tu, mke wangu nakunawisha. Ni upendo wa kujitoa huo. Kwa hiyo basi nakualike ndugu mtazamaji kwamba katika swala la ndoa hili mwenende katika mapendo hayo. Lakini pamoja na kwamba nimesema upendo ni kuitoa nafsi yako, bado haielezi maana halisi ya upendo. Upendo ni fumbo la ajabu, ni fumbo la ajabu sana. Maana yake ni nzito mno, ni zito mno. Tuwezi. Baba angalia tu au mama angalia. Hivi ni nani anayeweza kumtoa mwanae wa pekee? Mwanae wa pekee, hana mtoto mwingine. Mama mjane aliachiwa mtoto mmoja na mume wake aliyefariki, kwamba mwanangu sasa nakutoa uuawe kwa ajili ya jirani. Atakubali? Hatakubali. Mungu anamtoa mwanae wa pekee. Ndio nasema upendo ni fumbo la ajabu, ni zito mno kulielezea. Anamtoa mwanae wa pekee auawe kwa ajili yako. Wewe je, unajitoa kwa ajili ya nini? Kitu gani cha pekee kwa ajili ya mke wako? Kitu gani cha pekee kwa ajili ya mume wako unachokitoa? Kwa mkae mtafakari na kuona ni namna gani ambavyo mnaweza mkarekebisha maisha kwa kutazama upendo wa Mwenyezi Mungu. Na kwa kweli tunaweza kupata maana kamili kutoka kwa Mungu pekee, ambapo neno lake linasema upendo huvumilia, hufadhili, upendo hauhusudu, upendo hautabakari, upendo haujivuni. Neno la Mungu hili kwamba maana ya pekee ya upendo ni hiyo tu, tunaipata huko, na hiyo tunaipata kwenye kusoma kitabu cha Wakorinto, waraka Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 13 aya ya 4 mpaka ya 7. Ngoja niisome vizuri uweze kuisikiliza, kwamba utaona maana halisi pekee ambayo Mungu anatupa. Sura ya 4, sura ya 13 aya ya 4 mpaka ya 7 anasema, mwenye upendo huvumilia, hufadhili, mwenye upendo hana wivu, hajidai wala hajivuni. Mwenye upendo hakosi adabu, hatafuti faida yake binafsi, wala hana wepesi wa hasira, Haweki kumbukumbu ya mabaya, hafurahii uovu, bali hufurahia ukweli. Mwenye upendo huvumilia yote, huamini yote na hustamili yote. Upendo hauna kikomo kamwe. Upendo hauna kikomo kamwe. Nikualike wewe mwanandoa ambaye umeweka maagano mbele ya Mwenyezi Mungu kumpokea huyo uliye naye, uvumilie na utambue kwamba upendo ulioanzisha hauna kikomo. Mpaka hapo Mwenyezi Mungu atakayoyatenganisha hayo uliyounganisha. Wengi wetu wanasema sasa mimi kupenda sitaki tena. Upendo hauna kikomo. Ndio maana Paulo anatuambia huvumilia yote, hufadhili yote, upendo hauhusudu, upendo haujivuni, upendo hauna wivu, hufurahia tu mazuri, lakini upendo hauna kikomo. Mwombeni Mungu awasaidie, awaongoze na wafanye muweze kuwa wenye ndoa bora inayodumu katika mapendo. Mungu Mwenyezi awabariki katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.